Ikiwa tayari imepita miezi 6 tangu msanii Madee Ali kupinga na kukemea watu tabia ya kupiga mwizi pindi anapokamatwa. Ni kwa maana ya kwamba kujichukulia sheria mkononi na kuanza kumpiga mwizi hatimaye kumuua na kumchoma moto. Madee Ali alionekana kukemea jambo hili miezi 6 iliyopita. Sasa siku ya leo pia Agosti 14, msanii huyo amekumbusha kauli yake baada ya kifo cha msanii Mandojo kutokea pale jijini Dodoma. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Mandojo alionekana kupigwa kama mwizi, kitu ambacho sio sawa, kujichukulia sheria mkononi. Sasa Madee amekuja kukazia kauli yake kwa kuandika ujumbe huu kupitia mtandao wa X. Ameandika, sitakuja kumpiga mwizi, nishawahi kusema huko nyuma. Imagine waliomuua Mandojo kwa sasa wanajisikiaje? Aliandika Madee kupitia mtandao wa X. Mandojo aliaga dunia siku ya Jumapili Agosti 11 jijini Dodoma kwa kupigwa na watu waliomdhani kuwa ni mwizi. Tunasema kwamba pumzika kwa amani Mandojo. Lakini sasa nikukumbushe kile ambacho miezi 6 nyuma Madee Ali alikiandika. Aliandika kwamba sijawahi kumpiga mwizi na sitakuja kumpiga mwizi. Ehe, unampiga huyo mwizi then unamchoma moto. Baada ya hapo unakuwa umefaidika na nini? Wewe unayempiga na kumchoma moto huyo unayemuita mwizi, hebu niambie una kitu gani kwenye nyumba yako kinachozidi thamani ya uhai wa huyo binadamu unayemchoma moto? Haya ni maswali pamoja na ujumbe ambao alikuwa anauandika Madee Ali, na hii ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka huu 2024 tarehe 12 aliandika ujumbe unaohusu mwizi, akaja akakazia pia tarehe 13 pamoja na tarehe 14. Watu mbalimbali pia walikuja ku react, kwa ku comment, kwa ku like, kwa kushare pia ujumbe huu wa Madee, kutokana tu ni kwamba yeye ni kioo cha jamii na ambacho pia amekiandika hapa kina tija, na ni kitu kizuri sana kuzingatiwa na jamii zetu. Ujumbe fulani hivi maridhawa na mwana hip hop always ana haswa zaidi kukifanya hichi. Ukija kwenye upande wa comments bana, watu mbalimbali pia wamekuja kuandika kile ambacho kimeandikwa hapa. Naiona pia comment ya Riyama Ali, yeye ameandika kwamba akikamatwa mtu eneo la tukio na ikagundulika kweli ni mwizi na ushahidi kabisa, auawe tu kwa herufi kubwa. Inaumiza sana, wezi wanarudisha nyuma maendeleo yetu, ila tusithubutu kuhukumu watu kwa dhana au kusikia kiukweli. Hii naipinga vikali sana na imetugusa wengi mno. Jamii tubadilike, tusichukue hasira mkononi, sheria zipo na tukikamata mwizi tumpeleke katika mikono ya sheria. Huyo ameandika hivyo. Mwanzoni huko amesema mwizi auawe kwa herufi kubwa, lakini huko tena amesema tumkamate tumpeleke kwenye vyombo vya sheria. Kitale yeye ameandika sasa utampigaje dogo janja, watu si watakuona hauna akili. Huyo jamaa ameandika hivyo pia. Comments ni nyingi sana kufuatia ujumbe huu ambao ameushare Madee Ali. Usimpige mwizi na sitakuja kumpiga mwizi. Maoni yako ni nini pia? Natamani nione hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasta and this is VOTENT. Mashavu yanatoka kwa Mama Sabrina Fashion, wako mtaa Kaluta Mwanza Town. Ukifika pale moja kwa moja unaweza kujipatia bidhaa mbalimbali maalum kabisa kwa ajili ya kuremba maskani yako. Lakini pia good news ni kwamba VOT Media tumekuandalia mchongo ambao unaitwa Buzz Vibes. Hii hapa ni kwa wale wote ambao wanapenda burudani, watu ambao wanapenda kuburudika zaidi kupitia VOT Media pamoja na timu nzima ya VOT Media bana, tumekaa tukaona bana, kuna jambo ambalo inabidi tulifanye kwa ajili ya wadau wetu, kwa ajili ya wale wanafamilia kindakindaki wa VOT, lakini pia wale wote ambao wanapenda burudani. Sasa kuna huu hapa mchongo ambao unaitwa Buzz Vibes, na tunatarajia pia kufanya siku ya Ijumaa tarehe 30 mwezi Agosti mwaka 2024. Eneo ambalo mchongo huu utafanyika ni hapa hapa VOT Media, kwa maana ya kwamba HQ headquarters. Tunapatikana Nyegezi Kona, kituo kinaitwa Rose zamani, lakini siku hizi ndo tunapaita VOT. Tuko opposite na uwanja wa jeshi, barabara ambayo inaelekea chuoni Sauti Malimbe kule kwa Mtakatifu Agostino. Kiingilio getini ni mtonyo wa shilingi 5,000. Ukiwa na 5K moja kwa moja unaweza ukapata zile vibes.
Za mapazi mbalimbali. Ni surprise ya aina yake. Mbeleni huko utaweza ukajua wale ambao moja kwa moja watahusika kwa namna moja ama nyingine katika mchango huu hapa. Hii hapa inaletwa na Drop Bars Kitaa, Mama Sabrina Fashion, Mazaga Brand pamoja na VOT Media. Hujachelewa, tiketi zinapatikana hapa ofisini kwetu VOT Media, au unaweza ukanivutia waya ni DM, andika tu nahitaji ticket, mimi nitakutafuta, nitakuletea hadi pale pale ulipo. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.